Amekuwa na mchango mkubwa sana katika kuwapa wanawake waandishi wa habari hasa wa kizazi kipya ile ari ya kuonesha kwamba mwanamke wa Tanzania anaweza kufanya kazi ya uandishi wa habari hapa Tanzania, kwa sababu kwa asili vyombo vya habari ni vyombo ambavyo wanaume wametawala sana na mwanzoni ilikuwa shida sana kupata alafu mbaya zaidi ukute aende kwenye vitu kama mchezo wa mpira wa miguu ambao pia unaonekana ni wa kiume sana kuliko wa kike. Kwa hiyo alikuwa na mitihani miwili yeye na kizazi chake cha kuweza kupata nafasi na kuonesha uwezo wao, lakini kwa bahati nzuri akafaulu na akafikia hatua ya kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Fikiria klabu ambayo ni inaongoza kwa mafanikio hapa Tanzania inakuwa na msemaji mwanamke. Ulikuwa na uamuzi mgumu sana kwa uongozi wa Simba, lakini kwa sababu ya uwezo wa Asha, kwa sababu ya kujituma kwake, kwa sababu ya kuaminika na kufahamika, hakuna mtu wa Simba ambaye alikuja akapinga akasema labda Asha hakustahili kila kitu. Alifanya kazi yake vizuri na akamaliza bila kashfa aina yoyote. Hatukusikia Asha kafanya ufisadi, hatukusikia Asha kafukuzwa kwa sababu kachukua cha mtu kafanyaje. Aliondoka kwa sababu uongozi alikuwa anafanyia kazi ukamaliza muda wake, na akaondoka, akawapa nafasi watu wengine wakaendelea bila kashfa, na akaendelea kuwa shabiki wa Simba, mpenzi wa Simba na mtu ambaye alikuwa anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunasikitika kwa sababu tumempoteza mwandishi wa habari mwandamizi, rafiki yetu, lakini mtu ambaye pia kwenye shida na raha za wenzake alikuwa anashiriki vizuri sana.
Kitu gani ambacho unakumbuka kikubwa ambacho Asha ameshakifanya wewe kama ulifanya
Asha, yes. Asha kwanza namkumbuka kwa tabasamu lake. Asha alikuwa sio mtu wa kukasirika. Nakumbuka story ambayo tulikuwa tunapiga. Nakumbuka pia kwa kupenda kwake kusafiri. Asha alikuwa anapenda kusafiri. Kama yuko timu na kwenda mkoa wowote, kama ana nafasi ya kwenda, Asha atakwenda kusafiri. Na watu wengi wafahamu kwamba baba yake Asha alikuwa shabiki mzuri sana wa Simba na alifariki dunia wakati alikuwa anakwenda kuangalia mechi ya Simba mikoani. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumtania Asha kwamba wewe inavyoonekana mwisho wako pia itakuwa kama babako. Na kuna siku utasafiri itakuwa hivyo. Amesafiri nchi nyingi sana duniani. Na kingine tunakumbuka Asha, wakati ule tunataka kujenga uwanja wa Bunju, wa kule Bunju. Mimi nilikuwa timu mkuu wa Simba, Asha alikuwa msemaji wa klabu. Tulikuwa tunataniwa sana na watu kwamba kilimo kwanza, sijui wenye mundu, wenye mapanga na nini, lakini sisi tulikuwa tukirudi ofisini tukiangalia zile clips tulikuwa tunacheka sana kwa sababu sisi tulikuwa tunajua tunataka kufanya kitu gani, lakini ule utani na kila kitu tulikuwa tunacheka, na kwa kweli ilikuwa inatupa nguvu kwamba jambo tumelianzisha vizuri na limechukuliwa vizuri na vyombo vya habari na linakwenda vizuri. Kwa hiyo namkumbuka Asha kwa tabasamu lake, alikuwa tabasamu nzuri sana. Asha alikuwa na sura nzuri sana. Asha alikuwa na ucheshi. Asha alikuwa mtoto wa mjini. Kwa hiyo Asha kuna mambo mengine ya kimjini mjini, natamani kuyasema lakini siwezi kusema, lakini tulikuwa tunafahamu wa kimjini pia. Sisi na Asha tumezaliwa hapa hapa, tumesoma hapa Dar es Salaam, mtoto wa mjini, tunajuana mambo yetu. Kwa hiyo Asha tulikuwa tunaenda naye sawa, na ndio maana hatukuwahi kugombana wakati wote kwenye utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo namkumbuka hiyo kama rafiki, kama mwandishi mwenzangu na kama mtu ambaye tumewahi kufanya kazi vizuri pasipo ugomvi wa aina yoyote ile.
hivi bwana?
Safi bwana, habari za
Bana, salama salama. Unazungumziaje marehemu Asha Muhaji?
Kwa kweli marehemu Asha Muhaji, ukizungumzia mpira wa nchi hii katika wadau huwezi kuacha kumtaja marehemu Asha Muhaji. Mchango wake ni mkubwa kwa sababu ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa passion. Pamoja na kwamba ndio ni ajira, lakini Asha jinsi alivyokuwa anafanya kazi tangia sisi tunacheza, mimi nacheza tangia CDA, marehemu Asha Muhaji namfahamu. Tunacheza Yanga wakati ule, nakumbuka tupo kwenye kambi ya timu ya taifa, ni miongoni mwa waandishi ambao walikuwa wanakuja kwenye kambi wanauliza maswali ambayo baadaye mchezaji ukikaa ndio paka unajiuliza hivi kwa nini kauliza hivi? At the end of the day unajua kumbe alikuwa na kitu gani ambacho yeye alikuwa amekilenga. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao kwa kweli jamii ya soka la Tanzania imempoteza. Kwa hiyo hatuwezi kusema kingine zaidi ya Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi na kumtakia tu kila la heri katika maisha ya akhera.
Aha, asante sana. Na kuna kitu kingine ambacho unaona kabisa Asha alifanya kikubwa katika medani ya soka. Unakumbuka kitu gani hasa Asha alikifanya ambacho akasema ah, see huyu kweli mwanamke wa soka?
Asha, mimi ninachokumbuka kama nilivyokuambia, kuna wakati tulikuwa tuko kwenye kambi ya timu ya taifa tunafanya mazoezi pale Karume. Alipokuwa akija mazoezini, kuanzia mwanzo wa mazoezi mpaka mwisho, sisi tunafanya zile session pengine ya masaa mawili masaa matatu, yeye yupo anaangalia. Sasa sisi tuna huyu anaangalia kitu gani? Lakini baadaye kitu ambacho anachokuja kukuuliza kinatokana na aina ya mazoezi ambayo mlikuwa mnafanya. Kwa hiyo hiyo yenyewe ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa baadaye tukaona kwamba kumbe alikuwa yani anahusika kwenye kuwarekebisha wachezaji kupitia yale maswali ambayo alikuwa anauliza. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wanasema walikuwa wanafanya kazi kwa passion, mchango wake ni mkubwa Kwa kuwasaidia wachezaji. Unajua waandishi, media ina nafasi kubwa sana ya kurekebisha makosa ambayo pengine anaweza kama kocha labda asiyaone au asifanye nini, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinarekebishwa na waandishi. Lakini Asha ni miongoni mwa watu ambao, marehemu Asha ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kurekebisha makosa ya wachezaji ambayo wengine huwa wanakuwa hawayaoni.
Bwana, asante sana.